Nahisi tayari wewe uko hapa.
Umelitaja sana jina langu, nimeamua nifike.
Okay, umekuwa kizuizi sana kwenye mambo yangu. Sasa leo umeingia kwenye 18 zangu. Samili, kwisha leo habari yako.
Hauwezi ukapiga namna hiyo. Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana. Busaina, najua kwamba unakuja kutuia hapa. Ukitua tu na imani hautaondoka.
Mbona safari yangu imeishia hapa na hii sio kawaida? Ngoja nijaribu tena. Lakini mbona siendi? Huyu atakuwa ni Samili, sio mwingine.
Kama lichawi umenionea mbuzi zangu huko. Umependeza kama lichawi. Ona, umefanyaje hivi? Nini hicho?
Shut up. Funga bakuli lako. Hivi hujui kama mimi ni queen wa hiki kijiji?
Wewe huwezi kuwa queen, nijibu umenionea mbuzi wangu huko. Samani dada, nimepoteza paka wangu watatu. Umeona umepita hapa?
Unaotafuta sio paka, ni mbuzi.
Da, yani nilikuwa nimesahau ni mbuzi kweli. Nimesema paka.
Huwezi kupiga namna hiyo. Najua amekuchanganya Busaina.
Ah, Busaina? Busaina ndo nani?
Huyu kumbe ndo anaitwa Busaina huyu. Amenichapa fimbo nyingi sana zinauma. Zinauma sana, amenichapa sana nyingi.
Nenda ukatafute mbuzi wako, wapo huko mbele, utawakuta wanakula majani.
Asante sana dada yangu.
Hamna, nenda.
Nimefika kwa Flora nikamkuta binti yake Samiri. Amenieleza mambo mazito sana.
Tugwire rero.
Busaina, najua unakimbia, lakini huko mbele unakutana na shimo. Kama utaingia kwenye 18 zangu, basi ndio utakuwa mwisho wako huo. Busaina, Busaina, leo ndo mwisho wako na umeingia kwenye mtego.
Hapo kuna kitu, ngoja nione.
Busaina, hapa nilipokuzika hakuna mtu wa kukufufua zaidi yangu. Yaani wewe na babako kuwafungia kuzimu. Sasa kijiji chetu kuanzia leo kipo huru, yaani kina amani. Samiri, nimekamilisha kazi yangu na enjoy kuona kwamba nakuzika leo. Mimi ndo Samiri, hauwezi ukapiga namna hiyo.
Tugwire rero.
Amedai misukule yote iliyokuwa kwa mzee Kiraka ameifungulia yote. Kwa hiyo amesema itakuja hapa.
Na vipi kuhusu yule kichaa? Hajakwambia habari yake?
Kuhusu kichaa na lenyewe ameniambia.
Ehe, itakuweje na yeye tena arudi katika hali yake?
Kaniambia kwamba huyo kichaa ana tabia ya kukutana na watu na kuwashikashika. Kaniambia kwamba nikimshika nimuombee.
Amina, jina la Bwana lihimidiwe.
Msiogope, kuanzia sasa mpo huru.
We nani?
Una haraka ya kunijua?
Nina shauku sana.
Ndio, nataka tufahamu.
Basi fuateni maagizo yangu.
Yapi hayo?
Tunatoka hapa, naenda kuwaonyesheni njia. Njia hiyo itawapeleka hadi kwenye nyumba ya mchungaji. Huyo mchungaji ndiye atakayewaambia kwamba ninyi ni nani na mnatokea wapi. Nyosheni na hii njia. Mkifika kule mbele mtakutana na migomba. Hapo hapo ndipo muende.
Ni wewe tena hapa?
Nyoka na hii njia. Ukifika kule mbele utakutana na migomba. Basi upite kwenye hiyo familia.
Misemo ya wahenga, mwenye haki ya dumu, hivi ni kweli? Samili anapambana kutetea kijiji na watu wote, kaanza